Aminiana.
Aminiana. Na hujui maana ya jina lako.
Aminiana.
Ndiyo
Don't know the meaning of your name.
Umetokea wapi?
mtumishi.
Why?
Nitakwambia usiogope. Umetokea wapi?
Mwenyeji wa Kilimanjaro.
Eh?
Mwenyeji wa Kilimanjaro.
Mwenyeji wa Kilimanjaro.
Ndio mtumishi.
Ulizaliwa Kilimanjaro maana yake?
Ndio mtumishi.
Yeah. Kwanza namba moja.
One.
Kuna kitu kiko kwenye kifua chako
There's something is in
Ndio mtumishi.
na inakubana.
Ndio mtumishi.
Wakati mwingine usiku unashindwa kupumua.
Ni kweli.
Ulishawahi kuniona uso?
Hapana.
Tulishawahi kukaa mimi na wewe? Una namba zangu za simu?
Hapana.
Email yangu nayo?
Hapana. Hapana mtumishi.
Can I prophesy?
Prophesy, man of God. Yes.
Sikiliza nikwambie.
Listen unto me.
Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
The word of God says, you know the truth, and that truth make you free.
Nisikilize mama.
Listen to me, mother.
Kwanza kwenye masuala ya ndoa una shida kubwa sana.
The first thing in marriage, there is a great problem.
Sawa sawa?
Do you get me?
Una changamoto kubwa sana.
There's a great challenge.
Ninavyoongea hivi,
As I speak right now,
Ndio mtumishi.
sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Holy Spirit, help me.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Ninavyozungumza haupo.
As I speak right now, you're not there.
Lakini leo Mungu anaenda kurejesha.
But God restore today.
Amina.
Kwa nini? Kwa nini unasikia kifua kinapata shida?
Why? Why you feel there's trouble?
Na mara nyingi unapoamka asubuhi unasikia uti wa mgongo unauma.
And
Ni kweli mtumishi.
Unasikia mwili umechoka.
backbone is pain.
Ni kweli.
You feel the
Mwili wako unaenda kuwa active kuanzia saa 4, saa 5.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
prophesy, man of God.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu hapo ulipo
Because where you are,
Ndio.
unaota ndoto chafu.
you dream bad dreams.
Ni kweli mtumishi.
Unaota ndoto za nyama, ndoto za makaburi,
Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
The grave.
ndoto za kufukuzwa na manyoka.
Being
Ni kweli
Usiku
chased with snake.
mtumishi.
wakati unalala.
Why you
Ni kweli.
Can I prophesy?
prophesy, Papa?
Prophesy, daddy. Wakati naongea na wewe hivi, Mungu akaniambia, angalia aliko huyu mwanamke.
Speak with you, right? And God told me, look the way she is, this woman.
Ninakuona kwenye giza.
I see her in the darkness.
Before hujaota hizi vitu, ulianza kuota unahesabu pesa.
When you saw you
Ni kweli
Eh?
counting money,
mtumishi. Ni kweli.
Na unahesabu pesa aina tofauti tofauti.
Ni kweli.
different kind of money. Prophesy, Papa.
Kwa nini?
Why?
Kuna mtu siku moja alijua ulicho nacho.
There is a man. One day, you know what you have.
Alipogundua ulicho nacho, akataka kutengeneza uhusiano wa karibu na wewe.
After recognize what you have, he start to create a revolution.
Huyu mtu akawinda pesa fulani kwako.
And that man is such money because you, the mother, the woman, the great businesswoman.
Kwa sababu wewe ni mama, ni mwanamke, mfanyabiashara mkubwa sana.
Amina.
Na ishara hiyo ni ipi?
What does the sign of that?
Ishara hiyo ni uwezo uliokuwa nao wa kuishi na watu.
In that sign, it's the ability that you had to live with people.
Ndio mtumishi.
Unaelewa vizuri?
Amina
And
Lakini sasa hivi unachoshangaa,
mtumishi.
what is
Ndio
watu
surprising,
mtumishi.
wanakudhulumu bure, wanaweza kukuchukia bila sababu.
people start hating without
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
reason.
Na mara nyingi wanapokufanyia hivyo wewe uhesabu.
And you don't count.
Ni kweli mtumishi.
Imefika sehemu unaona ni kawaida tu.
You just take it easy.
Kweli.
Ni hali ya ulimwengu.
Ni kweli.
It is God.
No! Kuna sehemu umewekwa.
Partner.
Leo malaika wa Bwana wa urejesho anaenda kukurejesha.
Your angel of restoration going to restore you back.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sema Yesu nikomboe.
Lord Jesus, redeem me.
Kuna mtu ambaye alijua ulicho nacho.
There's a man that know what you have.
Alipojua ulicho nacho, akaenda kwa mganga.
After you know that you have, he went to a witch doctor.
Mganga akamwambia, tufanye nini sasa?
And the witch doctor told him, what are you going to do now?
Kwa sababu huyu mama ana nguvu kubwa na ni siku nyingi haukuwa na huu mwili, ulikuwa mnene.
Because this woman is a great power. At his previous, he was fat.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Yeah, prophesy.
Ulikuwa mnene kweli kweli.
Ni kweli.
Then akamwambia tufanane maana na nguvu.
What you going to, but it's not enough.
Lakini haitoshi. Anaomba Mungu sana.
He's praying.
Ni kweli.
Wewe ulimjua Mungu mapema
He knew God
Ni kweli mtumishi.
toka kuwa msichana mdogo.
Ni kweli.
while he was you.
Eh?
Ni kweli.
Alipojua hivyo, nini alichokifanya?
After he knew that, what did he do?
Aliamua kwenda kwa miungu ya kwenu.
He decided to go to your godly of your family.
Akatumia madhabahu ya uovu akateka maisha yako.
He used the altar of iniquity to destroy your life.
Unaelewa vizuri?
You understand me?
Alivyokuchukua akakufunga, akakupa jini.
He took you. He binds you. And he gave you a name.
Huyu jini alitumwa kwako aanze kunyonya damu kila mwezi.
And that demon sent out to suck blood every month.
Unaelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Kila mwezi.
But
Ghafla afya yako ikaanza kupungua.
as different laws, like
Ni kweli mtumishi.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio mtumishi.
Siku zako zikaanza kuchange.
Ni kweli mtumishi.
your days becomes to change.
Mara inaenda sana, mara usione kabisa.
Go flow, maybe don't see at all.
Ni kweli mtumishi.
Prophesy, Papa.
Sema Yesu Kristo, wewe ni Mungu.
Jesus Christ, you are God.
Wangapi wanaamini Yesu Kristo ni Mungu?
How many believe Jesus Christ?
Wangapi wanaamini Yesu ni jicho la kanisa?
How many believe Jesus the eye of the church?
Wangapi wanaamini Yesu Kristo ana mwili wenye macho, wenye masikio, wenye kila kitu?
Jesus, with everything.
Mpe Yesu makofi kama uko mahali hapa.
Clap your hands, Jesus Christ, if you're here.
Nisikilize nikwambie, leo unatolewa.
Listen on to me, I tell you, you're going to get out of there.
Amina mtumishi.
Leo unatolewa. Na huyu jini anakufa leo.
Amina.
And that demon is going to die.
Amina.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Tunataka tumuue jini anaitwa Makata.
We want to kill the demon known as Makata.
Sema Makata, leta nyota ya huyu mwanamke.
Makata! Bring the star of this woman.
Sema tena kwa sauti, Makata, leta ulichoiba.
Makata, bring what you have stolen.
Toa sauti, sema Makata, leta ulichoiba.
Makata, bring what you have stolen.
Sikiliza, Naitwa Jackson Julius Ibrahim.
Listen. I'm known as Jackson Julius Ibrahim.
Nimepewa mamlaka, nimepewa dhamana ya damu ya Yesu juu ya kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
I've given authority. I've given of the blood of Jesus. Every tribe, language.
Nakuja kwenye ukoo wake, nachukua damu ya Yesu pale mlikofanya mikataba yenu kwenye kaburi, mkamchukua huyu mwanamke.
I come to his clan. I took the blood of Jesus. When they put agreements in the grave, I took this.
Ninaweka damu ya Yesu kwenye hii kaburi.
I bless the blood of Jesus in this grave.
Mwanamke, njoo kwa jina la Yesu.
You woman, come in the name of Jesus.
Sema njoo.
Sure.
Kuja haraka.
Come now.
Pe Yesu makofi.
Clap in Jesus Christ.
Leta maji ya agano.
Covenant blood.
Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Clap in Jesus Christ.
Pe Yesu makofi.
How do you clap Jesus Christ? I've redeemed you. You've been delivered. Go.